Unachokisema najaribu kukusikia vizuri. Kwa hiyo ulimbaka, si ndio?
Ni kweli, lakini haikuwa dhamira yangu kufanya hivyo.
Dhamira ipi? Haikuwa dhamira yako vipi? Wewe ndio umesema umembaka? Eh?
Mimi mwenyewe inaniuma, lakini ni ibilisi tu alinipitia. Haikuwa dhamira yangu kabisa kufanya jambo hilo.
Yupi ibilisi? Wewe ni Chande, kakangu mimi, my brother. Unaenda kubaka binti ambaye hana hatia. Leila. Maskini ya Mungu, nilikuwa namchukia bure binti wa watu. Nilikuwa namuona mjinga. Nilikuwa namuona mpuzi. Nilikuwa namchukulia kama kahaba dada wa watu. Ilikuwa inaniuma kama mdogo wako. Kakangu, unateseka, unashindwa kula, unashindwa kufanya mambo yako ya msingi kwa sababu ya kumpenda mwanamke ambaye hana hisia na wewe. Kumbe maskini ya Mungu, wewe una roho mbaya. Bro, you are a killer. A snake. Brother, muuaji ni muuaji tu. Wewe ni muuaji. Sasa mjiulize, vipi kama angekushtaki? Eh? Vipi kama angeenda kufungua kesi dawati la jinsia ukawekwa ndani? Usingefungwa, ungeozea jela huko. Hakosa nini?
Nachoshindwa kutambua, mimi ni binadamu pia. Makosa ni sehemu ya maisha yetu. Nilikosea na haikuwa dhamira yangu mimi kufanya hivyo, nilikosea.
Hivi unajisikia unachokizungumza? Sasa umekosea nini unaniambia kama nani? I'm not a god. I'm not Leila. I'm your young bro.
Uko poa mwanamke wa maisha yangu?
Safi vipi?
Namshukuru Mungu, sio wewe?
Safi.
Niambie.
Kuna kitu nataka tuongee.
Sasa hivi? Basi subiri nimalizie kusafisha zizi alafu tuzungumze.
Siwezi kusubiri.
Kwa nini?
Unajua,
Hebu kuwa mtulivu. Kuwa mtulivu. Sawa, hebu kuwa mtulivu. Haya, niambie. Shida nini?
Basi tutakuja tuongee baadaye, sawa?
Umeshaniweka tayari kukusikiliza, alafu tena uondoke.
Nitakuja tuongee baadaye.
Na sifa ya binadamu, makosa ni sehemu ya maisha yetu.
No bro, we usijitetee. Usijitetee bro. Wewe ni binadamu lakini una status kubwa. Brother, you are a teacher, professional teacher. Unaenda kumbaka mwanamke. Haya, what if ili jambo lingejulikana? Familia yetu ingekuwa katika upande upi? Taswira ya baba yetu, mama yetu ingevuma sasa Chande ambaka Leila. Wewe ungetoka paka kwenye magazeti wewe, eh? Sio ungekuchora kwenye magazeti. Sisi familia nzima tungekuwa wapi? Brother, nilikuwa nakuchukulia genius, professional, a brother mwenye akili na unajua nini unakifanya. Wewe ndo namba moja kwenye hii familia. This is violence bro. Umefanya ukatili.
Wewe ungekuwa sio damu yangu wewe. Wewe Chande ungekuwa sio damu yangu. Mamangu nakwambia. We bro, mimi ningetafuta hata namba Magwajima, mimi ningemwambia. Wewe mimi ningemwambia Magwajima. Mama kakaangu amebaka. My Chande.
Mimi nadhani hakuna haja ya kupaza sauti tukawapa watu faida. Nimekiri nimekosea. Nimekosea.
Mimi sijui niuvae Tanzania, eh? If you nikiuvaa uzalendo mimi, eh? Niseme niende nikashtaki. Wewe utafungwa. Wewe utafungwa. Okay, mimi nitajikaza kwa sababu ndugu yangu. What about Leila? Who knows? Labda ataenda kushtaki. Ukifungwa mimi take up uso wangu. Maisha yangu yatakuwaje? Na mimi nakutegemea wewe. Bro, I depend on you. Nitaishije sasa? Nitaishije? Unajua mama ana pressure, baba ana pressure, kusema watu wazima you are a killer kama nilivyokuambia. Wewe unataka utuue sisi kwa sababu unajua familia yako tunakupenda. You want to kill us. I love you, bro. I love you. I don't want to lose you, bro.
Kaka, mbona Ifi kaondoka yupo kwenye hali ile?
Hata mimi sielewi, ila kwa anavyoonekana kuna tatizo, maana si kawaida yake kuwa vile.
Alafu kaka, vipi kuhusu ule mpango uliosema nataka kunipeleka VETA?
Ule mpango wangu uko pale pale, wala hata sijagairi. Sema niabadilisha kidogo, baada ya kukupeleka VETA takupeleka tu kwa mafundi wa mtaani. Kuna fundi mmoja yupo vizuri sana, anaitwa Kimisha Fashion. Ni fundi ambaye anashona suti, anashona nguo za kike, nguo za watoto, anashona vizuri, alafu ni maarufu sana. Kwa nitakupeleka kwa huyo fundi akufundishe.
Sawa.
Sijisikie vibaya. Kuwa na amani. Ni matatizo ya fedha tu. Kama unavyojua bosi amekataa kunipa mshahara wangu. Na mimi nimeahidi kwamba nitapambana wewe kila kitu kiende sawa. Na wewe utakuwa fundi mzuri wa kushona mavazi ambayo nimekuambia. Sawa.
Basi sawa, hakuna shida.
Umeridhika? Alafu maziwa yalibaki?
Eh. Yeah.
Ah, basi sawa.
Kama kusali mimi ninasali sana, ninapambana, tutoe nyumba magali tongele moyo, au sababu pia sikusoma sana, toya nizunguke yeye, tutoe pesa thamani tongele utu, na kisa umaskini wangu dwanikutaya, sijali nguvu zao, namwomba Mungu umaskini wangu
Odi. Odi mundani.
Karibu. No.
Asante. Habari za?
Salama tu. Karibu ndani.
Asante, hapa panatosha.
Umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu unanitesa. Umaskini wangu.
Kwetu sio kwema kabisa.
Sio kwema? Vipi, kuna tatizo?
Sikia mwalimu, usijisahaulishe. Usijifanye kama hujui. We hujawahi kuwa na mahusiano na Leila?
Mama, unajua yani bado sijakuelewa, yani umenifumba, nipo kwenye giza nene, umeniweka kwenye mabano.
Mwalimu, usijifanye hujui. Na ninaamini hamna usichokijua.
Mama, basi tuzungumze taratibu.
Na ndio maana nimekufuata. Sasa ukianza kuniambia eti nimekuweka kwenye mabano, sijui nimekuweka kwenye matuta, tutakuwa hatuelewani. Leila nimembana. Ameniambia shangazi, hii mimba ni ya mwalimu. Usijifanye kama unashtuka kuwa hujui.
Unajua ni kama nakuelewa, lakini kwa hiyo Leila ni mjamzito.
Huna usichokifahamu. Ukijua kumtia mimba mtoto wa watu, ujue na kulea.
Mimi nimekuelewa. Sasa kwa tunafanyaje sasa?
Ninakupa siku hizi na uchague kati ya hizo siku mbili, kati ya leo au kesho, uje kule nyumbani ili tuje tuyamalize. Sijui umenielewa?
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa, hamna shida. Nitafanya hivyo. Ila ili swala tu tulimalize wenyewe, haina haja ya kuwapa watu faida.
Una 5,000 hapo?
5,000 ninayo. Fikiri ngoja.
Aya, sawa.
Umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu unanitesa. Umaskini wangu.
Asante sana. Ila utachagua mawili kati ya moja, iwe leo au kesho.
Kama kusali mimi ninasali sana, ninapambana, tutoe nyumba magali tongele moyo, au sababu pia sikusoma sana, toya nizunguke yeye, tutoe pesa thamani tongele utu, na kisa umaskini wangu ndo nikutaya, sijali nguvu zao, namwomba Mungu. Umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu unanitesa.
Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi sasa wa kuchukua maamuzi, ukizingatia kama familia wamekuwa na busara, lakini pia wameonyesha upendo na heshima dhidi yangu. Kama wameweza kulisitiri hili na kuliweka kama siri baina yao, basi hakuna namna, ni kuchukua tu maamuzi sahihi. Sijui wewe unaonaje kwa upande wako?
Mimi kiukweli kaka, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa sababu nimekuwa nikiomba dua kwake kila itwapo leo kwa ajili yako. Unajua bro, tangia uniambie hiyo siri ya wewe kumfanyia lile tendo Leila, nimekuwa sina amani. Nimekuwa nikiwaza vipi siri ikifichuka alafu ukaenda kuishia gerezani. Ila kama wazazi wenyewe wao kama familia wamekaa na kuona kuna kila haja ya kulimaliza hili, bro, kwangu ni kitu chema sana. Niko na amani sasa. Sema nitakuwa na swali moja la msingi.
Swali gani hilo?
Nataka tu kujua unaenda kumuoa Leila ukiwa bado na mapenzi naye, au ndio kwa sababu tu ya kuzibaziba mapengo ya hii siri ambayo imefichuka, lakini mapenzi yamekufa?
Unajua kilichotokea, mimi nasema ni bahati mbaya na mihemko tu ya kibinadamu. Lakini kiuhalisia mimi nampenda sana Leila. Nampenda mno. Hivyo nafanya haya maamuzi kwa sababu ya upendo wa dhati nilionao moyoni mwako, na si kwa sababu ya hii changamoto iliyojitokeza.
Basi hapo na mdogo wako sina cha kuongeza. Tunasubiri tu chereko na vigelegele.
Na asante, na mimi na imani na jukumu la kusimamia hili lote sasa nalikabidhi mikononi mwako.
Hongera. Kwa kumaanisha nini? Yaani unamaanisha mimi ndio nakuwa best man wako, eh? Sema changamoto, wewe mrefu mimi mfupi. Sijui itakuwaje pengine kama best man sasa. Na mimi nitafutie suti fulani hivi bro. Kali, unajua?
Anaweza ka replace Mr. Kawaida.
Achana naye pimbi huyo. Mimi ndo nakuwa best man wako pale.
Kama kusali mimi ninasali sana, ninapambana.
Ndio shangazi.
Nimekuja kuitikia wito kama ambavyo ulikuwa umenieleza.
Ujue kwa kawaida mtu akiharibu kwa mtoto wako alafu ukamfuata kiungwana na yeye akaonyesha uungwana kwa kuitikia wito, basi hamna shida, tunaenda pamoja.
Mama, ishi sio kwamba kwenda sawa. Yaani hapa inabidi kwamba utaratibu wote afanyaje amalize. Umeona? Afu hawa mimi nawajua wanakuwaga wajanja wajanja. Yaani watu kama hawa wanavaa vitenge. Yaani wapo hivi yani anaweza akahudhuria hapa lakini akifika mbele huko akabadilika, si unajua?
Mwanangu. Hivi kwa nini wewe hautulie eti? Na ndio maana wakati mwingine sikuiti kwenye vikao vyetu. Kwa nini unakuwa hivyo? Unajua nataka kuongea nini? Eh? Unajua nimekuja kwa lengo gani hapa? Haina shida mwanangu. Karibu sana.
Shangazi, mimi nafikiri mpaka sasa hivi hakuna kilichoharibika, kwa sababu lengo la mimi kufika hapa ili kama ambavyo tulikuwa tumezungumza kwamba masuala tuyamalize kiustaarabu, na mimi nimekuja mniweze kunipa taratibu zote za kisheria ili niweze kuzifuata tukamilishe hili swala. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya kwenda tofauti. Mimi nafikiri kila kitu kiko sawa.
Sawa sawa. Sasa si unaona? Wewe umeshaanza kudandia gari kwa mbele, kumbe mwenzako alikuwa anakuja mle mle ulimokuwa unataka kuongea wewe.
Sister, wewe ndo bashi yako se? Ndio alikupa mimba.
Eh.
Mbona unaonekana kama mkuda mkuda huyu anaunga kweli?
Eh, anaunga na mchele wote anao.
Au sio?
Mm.
Kama anaunga fresh tu Cape Verde.
Sawa.
Haki ya Mungu. Lakini mwalimu, tuachane na hayo. Cha kwanza unatakiwa kuleta posa. Na mtu wa kuleta, huwezi kuleta wewe posa. Utatafuta mtu mwingine ambaye ataleta posa. Baada ya posa ndio vitakuja yatafuata hayo mambo mengine. Kama lakini baada ya sisi kuwa tumesha kurudishia majibu kwamba haina shida unaweza kuoa, ndipo itafuata mahari na hayo mambo mengine ya ndoa na nini. Kwa hiyo hilo halina shida kabisa mwanangu, karibu sana.
Sawa, mimi nimekuelewa na mimi sina tatizo kama ambavyo nimekueleza. Kwa hiyo mimi ninachokiomba sasa hivi tu nipe ruhusa ili niweze nikaanze kujiandaa sasa, kwa sababu nataka nizifanye hizi taratibu haraka iwezekanavyo.
Hamna shida kabisa mwanangu, karibu.
Asante sana.
Yaani kwa sasa hivi hapa ni nyumbani kwako mwanangu.
Asante sana shangazi.
Karibu Shemela.
Asante.
Ngoja ni mskoti skoti huko.
Aya.
Basi shangazi, mimi nafikiri baada ya muda mfupi pia ujumbe wangu utasoma kwenye simu yako.
Haina shida kabisa mwanangu, haina shida. Nitausubiria kwa hamu zote.
Asante.
Ah, Cape Verde, ngoja nimsindikize.
Alafu wewe
Nageuka, nageuka.
Hapa mtoto ninaye.
Mtu wa maana kabisa, mtu wa maziwa, mtu wa lishe, Mr. Shash. Hey! Vipi baba?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kicheko, mbona leo una furaha sana? Au ibilisi amekupanda kichwani?
Ibilisi alinipanda sasa ningefanya nini? Hayo mambo tuachane nayo, ila ndugu yangu Mr. Maziwa, Mr. Lishe, na jambo liko hapa hapa limenikaba, yani nilivyokuona najihisi kulitoa toa toa.
Ni jambo gani hilo ndugu yangu?
Labda nikuulize kitu ndugu yangu Mr. Shash, Mr. Maziwa. Hivi yule Leila una mpango wa kumuoa lini? Labda tuanzie hapo.
Mpango wa kumuoa ninao, ila kwa sasa bado hatujajipanga.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. We baba wewe, we baba wakuoa wewe, minywele rafurafu, miguu imepinda, kitambi hicho, utaoa kweli? Una hela baba, unataka kumuoa mtoto mkali kama yule? Uwezi ukaoa, uwezi ukampata ng'o, na ukimpata mimi nakunya kutoka hapa hadi kwa Mbiku. Kwa mzee Ali pale naenda kuja mlangoni. Mr. Shash, nuna nuna. Bye.
Vipi, nimekuweka sana?
Hapana, usijali.
Nisamehe sana, haikuwa makusudio yangu mimi kukuchelewesha. Kuna mambo nilikuwa nayaweka sawa, ndio maana nimechelewa.
Haina shida, kikubwa tu umefika na uko hapa. Nimefurahi kukuona.
Aya, niambie ulichokuwa unataka kuniambia. Vipi, kuna shida? Niambie.
Nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia. Kwani hiki ndicho ambacho ulitaka kuniambia hapa au kuna jingine?
Ni hilo tu, hakuna jingine.
Sasa mbona umekuwa ukiniambia kila mara hili neno? Yaani nilikuwa na uzito kiasi hicho mpaka kuniharakisha kuja kwa na mimi hapa?
Ndiyo. Kwani kuna ubaya mtu kumwambia mpenzi wake anampenda kila wakati?
Sijasema ni vibaya na wala sijamaanisha kwamba wewe unachokifanya hiki ni kibaya, ila tu unanishangaza kila mara umekuwa ukiniambia unanipenda, unanipenda mpaka unanistua. Kuna shida?
Usiniambie maneno mabaya yatakayofanya moyo wangu usiwe na furaha.
Naomba uniambie maneno mazuri ambayo yatafanya moyo wangu utakuwa na furaha zaidi.
Binafsi wewe ni mwanamke mzuri kwangu. Leila, wewe ni mwanamke bora sana kwenye maisha yangu. Wewe ni mwanamke ambaye sehemu yoyote najivunia uwepo wako kwangu. Ni mwanamke ambaye unajali, unanijali mimi pamoja na familia yangu. Haujali hali yangu ya kiuchumi. Unanipa nguvu na kuniheshimisha mbele ya wanaume wenzangu. Lakini kipekee kabisa, wewe unapokuwa karibu na mimi huwa na furaha, huwa najiona nimeshinda vita ya wanaume wote duniani. Nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu, nitakupa kila kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wangu. Kamwe sitokuja kukuacha, maana wewe ni mwanamke wa maisha yangu.
In a crowded cafe, you found me there, a nervous smile, a whispered prayer. One little moment, one little spark lit up the shadows deep in my heart. Just one night, but it felt like forever. One sweet smile pulling us together.
Unaenda wapi?
Naenda dukani.
Ushaongea na yule jamaa wako mchunga ng'ombe mama alivyokuelekeza?
Kaka, nini tena?
Sikia nikwambie, ni heri uongo ulikuwa na faida kuliko ukweli ambao una hasara. Alafu hii ni kwa faida yako wewe. Wewe unafeli wapi? Eh?
Hivi kaka, mimi naanzaje kwenda kuongea uongo kwa mtu? Tena mtu ninayempenda.
Ujue sikiliza. Ujue usitake kunizingua kabisa. Alafu umeona hii nyumba. Usije ukafikiria hapa utaishi na wewe mtoto wako atakuja ataishi hapa. Umesikia? Sasa yule jamaa wako sijui kama atakupa chochote yani. Yule hamna chochote atachoweza yeye kukusaidia. Ni bora hata yule ambaye siku ile tumekaa naye hapa, yule mwalimu uko vizuri. Alafu vitu vyote alivyoongea yule anatimiza. Wewe unajua mimi nilivyotoka naye nilivyomsindikiza. Kafungua wallet yake, yani kanipa metipula ya kutosha. Wewe dadangu vipi? Acha kuwa mjinga, wewe angalia wenzako wote hao wameolewa na kina nani? Wanaishi maisha gani? Yule atakusaidia nini? Sasa sikia nikwambie, nenda kaongee naye na umwambie kabisa mimi ni mchumba wa mtu na nimepata ujauzito kuanzia leo, yani cancel kila kitu. Umesikia? Alafu hiyo sio ombi, hiyo lazima. Ukija uje na jibu moja, yani hivyo. Hii kwa ajili ya maisha yako uje.
Mara kadhaa sasa umekuwa ukiniambia kuwa unataka kuzungumza na mimi, lakini hauzungumzi chochote na unaondoka. Nini tatizo? Au hii ina maana gani?
NSHASHI, nashindwa hata sijui nikueleze vipi. Samahani sana.
Bila samahani.
Ukweli mimi nimepata mchumba na nina mimba yake tayari. Nataka kuolewa. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuambia kwamba mapenzi yetu mimi na wewe leo yamefika mwisho.
Unasema kwamba umepata mchumba, unataka kuolewa. Mimi na wewe leo basi. Kweli?
Najua unaweza kustahimili chochote nitakachokuambia kwa sababu wewe ni mwanaume.
Zile ahadi zote ulizokuwa ukiniambia unanipenda ziko wapi Leila? Ziko wapi?
Hii haina maana kama mimi sikupendi, lakini ukweli ndio umeshakuwa hiyo. Ni lazima nikueleze ukweli
kwamba mimi na wewe leo mwisho, si ndio? Umemsikia lakini alichokizungumza? Ng'ombe nazungumza na wewe, umemsikia lakini Leila alichokizungumza? Anarahisisha tu, anasema mimi na yeye basi, anasema mimi na yeye basi.
In a crowded cafe, you found me there, a nervous smile, a whispered prayer. One little moment, one little spark lit up the shadows deep in my heart. Just one night, but it felt like forever.
Yaani Abi, Leila alikuwa ananiambia yupo lazi tuzikwe wote, lakini leo hii ameniambia hanitaki, hanipendi na amepata mchumba mwingine mwenye pesa na na mimba yake, na nataka kuolewa naye. Mi kwake ni takataka tu na si kitu chochote yani. Kweli haya ndo malipo ya mapenzi ambayo nimemwonyesha, mapenzi ambayo nimempatia.
Pole sana rafiki yangu. Kwanza naomba utikise kichwa kidogo. Unakumbuka ulisema mapenzi ni hisia, Nikakwambia tikisa kichwa kidogo, kwa sababu ulikuwa usingizini umelala. Nilikusii sana, nilikwambia katika maisha ya sasa pesa ni kila kitu, lakini mwenzangu uliniona kama nahubiri Injili. Uliona mapenzi ndio kila kitu, ndio hichi ambacho kimekukuta.
Ni kweli Abi, familia za sasa zinajali sana pesa. Familia yake Leila inaniambia kwamba mimi si lolote, mi si chochote, mchunga ng'ombe tu, kutwa anachezea mavi ya ng'ombe. Kwa hiyo sina hadhi wala thamani ya kuweza kumuoa mtoto wao. Lakini mapenzi yanaumiza Abi, na maumivu mengi kwenye moyo ambayo hata siwezi kuyabeba. Najiuliza kwa nini, yaani muda wangu, nafasi yangu, kwa nini hakuniambia? Kwa nini hakuniambia kwamba tutapotezeana muda, kila mtu atafanya vitu vyake, ikifika wakati fulani kila mtu atachukua njia yake? Kwa nini hakuweza kuniambia hivyo, zaidi ya kunionyesha mapenzi na kunifanya kwamba mimi nionekane ni mwanaume wake bora na ambaye nitakuja kumuoa? Kwa nini kaamua kunifanyia hivyo?
Historia yako inasikitisha sana, na ndio maana mimi mwenzako huwaga siwekagi sana kipaumbele mapenzi, kwa sababu najua mapenzi hayawezi kunipa hela ya kula, hawezi kunipa hela ya kodi ya pango, wala kusomesha watoto. Na ndio maana naiamini pesa. Ukiwa na pesa unaweza kufanya kitu chochote na kikawa vile unavyotaka. Mwenzako nagusa naachia, twende kwao. Na ndio maana maisha ya sasa nataka hivyo. Lakini ukijikuta ni mbabe sana kwenye mapenzi, mwisho wa siku unaangukia pua. Ona sasa, umepoteza muda wako, na huu muda wako ulikuwa unatakiwa ufocus kutafuta pesa. Sasa nikushauri kitu kimoja kabla hujaendelea kupoteza muda. Wekeza muda wako kutafuta pesa na sio mapenzi. Ukibugi kidogo tu, yule mdogo wako yule mdogo wako utatengeneza malaya wa kesho, kwa sababu yeye ndo anakutegemea wewe. Naomba ulifikirie hilo na uliweke katika akili yako.
In a crowded cafe, you found me there. A nervous smile, a whispered prayer. One little moment, one little spark lit up the shadows deep in my heart. Just one night, but it felt like forever. One sweet smile pulling us together. Maybe goodbye, maybe we'll fight, but I'll hold on to just one night.
Just one night, but it felt like.
Ah, umechelewa sana mzee. Ndugu yangu, unadai shilingi ngapi?
Nakudai shilingi 7,000.
Umefanya kazi nzuri na uwanja wangu uko vizuri, kwa hiyo sasa mimi nitakupa 10,000 kwa sababu naona umefanya kazi nzuri, umesafisha vizuri sana. Najua ukiwa na familia kama hivi unaondoka, familia unaiacha ina furaha na nini, ni kitu kizuri sana. Vipi lakini wewe una familia?
Hapana.
Tunatakiwa kutafuta familia tukiwa tuna nguvu bwana. Tena unaona kama wewe hivi rafiki yangu, fanya bwana uwe na familia. Sio unatafuta watoto ukiwa mzee inakuwa haipendezi. Haya bwana, kazi njema. Twenzetu. Shangazi. Vipi? Samahani shangazi, shikamoo.
Marahaba. Amelazwa.
Amelazwa. Kwa hiyo tunaweza kwenda kumuona, si? Vipi? Mtoto anaendeleaje?
Hali yake bado sio nzuri, na wamesema anatakiwa kuongezewa damu.
Kwa hiyo wamesema kinachotakiwa sasa hivi ni nini?
Habari kaka.
Salama.
Dada, yule mtu ambaye alikuwa anatakiwa kutoa damu kashafika?
Ni mimi.
Uko tayari?
Yeah, mimi ndo baba wa huyu mtoto.
Okay, nifuate.
Pole sana, maana tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunaweza kumsaidia mtoto, lakini imekuwa ni ngumu kutokana na damu yako na yake haiendani.
Dokta, unajua unanichanganya afu au umechukua damu ya mtu mwingine ndo umepima ya kwangu umetofautisha?
Tumejitahidi sana kupima vipimo vyako na siku leo hatukupokea mgonjwa mwingine yote zaidi ya wewe tu na mtoto wako. Kuhakikisha tunapima damu kwa ubora na kwa uaminifu zaidi. Lakini damu imegoma kwa maana grupu yako na yake haiendani. Na tuna muda mchache tu kuhakikisha tunaweza kumsaidia mtoto. Ninachokuomba, tutafute mtu ambaye damu yake inaweza kuendana. Kama una ndugu yoyote unayemudu, basi tuletee tuweze kupima na kuweza kumpatia mtoto damu hiyo.
Sasa inawezekanaje dokta, mtoto wangu mimi, yani inawezekanaje hii swala kwamba damu zisiendane, yani mtoto wa kwangu mimi, yani inawezekanaje dokta?
Sina cha kukusaidia juu ya hilo. Na tukisema tuanze kuongea hapa tutachukua muda mrefu kueleweshana. Muhimu ni kutafuta mtu ambaye anaweza kuendana na mtoto. Kama kuna ndugu ambaye wewe unamjua, njoo naye ili tuweze kupima damu yake na kumsaidia mtoto. Vitu vingine tutadiscuss baadaye. Nakuruhusu uende, tusipoteze muda pia. Tena jitahidi sana, maana tuna muda mchache sana kuweza kumsaidia mtoto.
Unaenda wapi? Leila, nataka kujua huyu mtoto ni wa nani? Leila, natumai swali langu umelisikia vizuri.
Majibu ya maswali yako yote anayo shangazi. Kwa hiyo muulize shangazi.
Shangazi, hakuna mwanadamu aliyezaliwa kuwa mbaya, ila ubaya wa binadamu ulisababishwa na wanadamu wenzao. Sitaki tufikie hatua hiyo ya kuona na wabaya. Naomba unieleze ukweli, huyu mtoto ni wa nani? Shangazi, nahitaji kujua.
Basi mwanangu, nitakwambia. Nitakwambia. Nitakwambia.
Shangazi, kwa nini mmenifanyia kitu cha kinyama namna hii? Kwa nini mmeishi katika ulimwengu wa uongo kwa kipindi chote hicho? Nini niliwakosea mimi?
Mwanangu, tusamehe.
Shangazi, nasema kirahisi rahisi tu nikusamehe shangazi.
Ni tamaa tu mwanangu.
Tamaa shangazi, shangazi tamaa. Shangazi, unajua namna nilivyopata shida mimi kulea mimba mpaka mtoto anazaliwa mpaka leo hii shangazi unanijibu kirahisi tamaa. Ungejisikiaje kama mtoto wako angefanyiwa kitu ambacho chenye mmenifanyia mimi? Ungejisikiaje shangazi? Shangazi, nakuheshimu sana, lakini mmeniumiza sana, mmejeruhi moyo wangu na kuweka kovu ambalo sio rahisi kupona.
Shangazi, nataka kujua nawezaje kumpata baba huyu mtoto.
Kwa maelezo ya mke wako kule kwenye mang'ombe kule, yule anayechunga ng'ombe kule kwa mzee Kesi.
Sikiliza shangazi, nitakachokifanya akijua mwenyewe.
Mwanangu,
Kama kusali mimi ninasali sana, ninapambana, tutoe nyumba magali tongele moyo, au sababu pia sikusoma sana,
mbio za sakafuni, Waswahili waliosema mwisho wa ubaya aibu.
nizunguke yeye, tutoe pesa thamani tongele utu, kisa umaskini wangu ndo nikutaya, sijali nguvu zao, namwomba Mungu umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu unanitesa.
Mtu mzima nimeaibika mimi jamani leo. Hii aibu gani mimi?
Karibu.
Mwenyezi Mungu alikuwa na maana kubwa sana alipomuumba binadamu. Pia akuishia hapo, akamuumba binadamu mwanamke na akamuumba mwanaume. Na Mungu alijivunia alipoumba binadamu wa kiume kwa sababu ni kiumbe ambacho ni bora, na ndiyo maana mwanamke alitokana na mwanaume. Lakini kuwa mwanaume si tu kuwa na maumbile ya kiume, ila kuwa mwanaume ni kuweza kutekeleza na kutimiza majukumu kama mwanaume katika wakati sahihi. Muonekano wako wa nje unaonekana ni mwanaume, lakini kwa nini unashindwa kuchukua majukumu yako kama mtoto wa kiume? Kwa nini unashindwa kuwajibika kama gentleman na kutekeleza wajibu wako kwa wakati?
Ni nini maana ya maneno yako kwangu?
Unaweza usinielewe kwa kuwa tu umeamua kutokunielewa, au una sababu zako za msingi za kutokutaka kunielewa. Kila mtu kwa wakati wake anapitia maumivu, lakini binadamu wengi huwa tunayachukia maumivu tukiamini kwamba yapo kwa sababu tu ya kutuumiza. Lakini ipo faida ndani ya maumivu. Moja ya faida inayopatikana kwenye maumivu ni kuweza kuwajua watu vizuri zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unawajua mwanzoni.
Kama ambavyo mimi leo nimekutambua wewe. Sikuwahi kutegemea wala kuwaza kwamba wewe unaweza ukanifanyia mimi kitu cha kinyama namna hii, kwamba wewe unaweza ukasababisha ukanijeruhi na kunitengenezea mimi maumivu kiasi hiki. Kwa nini umeacha wakati wote huo mimi nahudumia mtoto, natoa gharama zangu, nawajibika kwa majukumu ambayo wewe ndiye ulistahiki kuwajibika, kwa sababu wewe ndiye mhusika? Kwa nini uliacha niendelee kupoteza muda na kuhudumia, kuchukua majukumu ambayo yalikuwa ni ya kwako wewe? Kwa nini?
Mbona sikuelewi ni nini ambacho nazungumza?
Natumai Kiswahili ni lugha yako na hichi ninachokiongea unakielewa vizuri sana. Sawa sawa sawa, lakini nataka nikwambie, pengine mimi sio mtu wa visasi, ndio maana leo nazungumza na wewe katika hali ambayo naongea, lakini kwa kitu ambacho wewe umenifanyia, kwa maumivu ambayo wewe umeniwekea mimi ndani ya moyo wangu na jeraha ulioliweka, pengine nisingestahili kuongea na wewe hivi. Pengine nilipaswa kufanya kitu cha kinyama ambacho jamii nzima ingeweza kunichukia. Lakini why nifike huko? Kwa nini nifanye hivyo? Ni kwa sababu tu yule ni mtoto, malaika wa Mungu, ana hatia. Pengine ndio sababu inaonifanya nizungumze hivi. Sawa, umenifanyia yote ambayo umenifanyia, nimepokea, nimepokea, ila umenijeruhi ndani ya moyo wangu. Umefanya ulioyafanya, umeniona mimi mpumbavu, bwege. Sawa, nimepokea, ila mtoto wako anaumwa sana. Fanya haraka iwezekanavyo, uende ukaokoe maisha yake. Muda tulionao hautoshi, na ukifanya masiara unaweza ukapoteza maisha ya mtoto wako. Wahi haraka, suka hospitali, ndipo alipo mtoto wako. Fanya hima. Asante.
Dada, samahani, itisha kidogo nikaweza kufanya maandalizi ya kumwekea mtoto dawa. Nitakuita baadaye kidogo. Sawa. Toto.
Shashi. Samahani, tunaweza kuzungumza?
Tuweze kuzungumza, kwa maana mimi na wewe hatuna cha kuzungumza.
Asante kwa kuja kuisaidia damu yako.
Ilikuwa ni wajibu wangu kumsaidia.
Kisa umaskini wangu ndo anikutaya, sijali nguvu zao, namwomba Mungu. Umaskini wangu, umaskini wangu, umaskini wangu, wangu unanitesa. Umaskini wangu, umaskini wangu mimi, umaskini wangu, wangu unanitesa. Umaskini wangu.
Kwa hiyo maana yao ilikuwa nini? Au lengo lao ni kulipiza kisasi kwa sababu ulimbaka binti yao, kwa hiyo wakaona ni bora tu umuoe, wakati huo wakijua kabisa kwamba binti yao ana mimba ambayo sio ya kwako.
Na hicho ndicho kinachoniumiza zaidi. Unajua, nilifanya kila kitu kulea mimba. Kuna nyakati nilipitia nyakati ngumu, lakini nilipambana kwa kujua kuwa napigania damu yangu, napigania kiumbe changu. Lakini kumbe walikuwa wananihadaa, walikuwa wananifanyia kitu ambacho ukweli wanaujua. Ndio niamua kufa. Nauma, nauma sana. Ni heri wangenieleza tu kweli, ikawa ni chaguo langu kwa sababu nampenda Leila, ningeamua nini cha kufanya, lakini sio hiki ambacho wamenifanyia. Kuna namna
Naona na najua namna gani wanaumia. Bro, siku zote wewe ukiumia mimi naumia zaidi, kwa sababu wewe ni kakaangu. Kwa nini wewe umekuwa mtu wa kuumia kila wakati? Why? Alisha kuumiza nyuma, si ndio? Kwa nini historia haziishi? Every time Leila, Leila, why? Yaani kwa nini kakaangu ndio unashikwa na matatizo kila siku? Ifikie wakati basi kama yeye kaamua kuondoka, maana yake ameiona aibu, ameona upuzi na ujinga waliofanya. Basa, vaa roho ya kiume, ushinde moyo wako. Kama vipi, toa chuma, weka chuma, oa mwanamke mwingine.
Ni kweli walichokifanya hawakunitendea haki, wameniumiza.
Wewe uumii, unaumia, unalia, unalia kila wakati, unaumia. Mtu anakutenda, anakufanya kama mpira danadana, anapiga anapotaka. Mimi mwenyewe naumia, wewe kakaangu.
Usiniambie unaumia. Wewe bro uumii. Kama unaumia, kwa nini unaendelea kuteseka? Why?
Tell me bro, why?
Mapenzi. Nashindwa kupambana na moyo, nashindwa. Yaani kusema simpendi Leila au kosa liwe sababu ya mimi kuachana na Leila, nitakuwa na udanganya moyo wangu, nitakuwa najidanganya na ukimbia uhalisia na ukimbia ukweli. Unachotakiwa ni kuwa sehemu yangu mimi. Mimi bado nampenda Leila, nampenda sana, nampenda kiasi cha kwamba siko tayari kuruhusu wala kuona anaendelea kuishi mbali na mimi. Ni kweli amenikosea, sikatai, Amenikosea, lakini bado ninamhitaji, bado ninampenda. Arudi tuendelee na maisha kama ilivyokuwa zamani. Na yeye ina maana kwamba inafuta kosa ambalo amenitendea yeye na familia yake. Linaniuma kila ninapolikumbuka napata maumivu, lakini Leila ni wa thamani zaidi kuliko kosa alilolitenda.
Okay, maamuzi yako nini sasa? Uko tayari kuishi na mtoto ambaye sio wa kwako, si ndio?
Sitojali kwamba mtoto atakuwepo ama hatakuwepo. Ninachotakiwa kufanya na ambacho nataka nikifanye ni Leila kuendelea kuwa kwenye maisha yangu.
Na mimi usiwe unanishirikisha kwenye mambo yako. You are my brother but stupid. Who is Leila? Who was kuambia na mimi pia vile. Stupid.
Leila.
Leila, kwa nini umeninyima haki ya kuishi na mwanangu? Kwa nini umeninyima thamani ya kuitwa baba kipindi chote hicho? Kwa nini umeamua kutia kisu cha moto katika kifua changu? Nimekosea wapi mimi? Leila, kweli umaskini wangu ndo ninyime haki ya kumjua mwanangu, haki ya kumlea mwanangu kweli? Kwa nini umeamua kuniumiza kiasi hichi Leila? Iko wapi ile chembe ya huruma na mapenzi yako kwangu? Leila, ungeninyima kila kitu, lakini si haki ya kujua kuwa mimi na mtoto. Haki ya kuitwa baba Leila, haki ya kuitwa baba. Umeniumiza sana, umeniumiza sana Leila.
Mwanzo nilikuwa nakuchukia sana, lakini baada ya kakaangu kukiri na kunieleza unyama ambao alikufanyia, nikaanza kukupenda. Ilikuwa ni huruma, nikaona kabisa nilikuwa nakukosea, sikuwa nafanya fair hata kidogo. Na huwezi amini, baada ya familia yako kuruhusu kakaangu akuoe, nilizidi kufurahi. Niliona kabisa umefanya ubinadamu. Leila, ila nimegundua wewe sio binadamu, wewe ni mnyama. Hivi unajua kuwa Chande mimi ni mdogo wake? Unajua kama yule mimi ni damu yangu? Ulifikiria nini? Uliwaza nini mpaka ukaamua kumbebesha kaka yangu ujauzito ambao haumuhusu? Hata aibu. Hakumjua baba huyo mtoto.
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba hauna shukrani hata kidogo kwa mambo yote haya ambayo nimemfanyia kakako, si ndio?
Hivi wewe unajisikia unachokizungumza? Unajipa nafasi ya kujisikiliza vyema? Shukrani ipi? Kwa kipi haswa?
Hivi kwa mfano ningeenda kumshtaki kakako kwa unyama ambao walikuwa wamenifanyia,
Ungekuwa naye mpaka leo? Bado angekuwa yupo hapa ulayani anapiga round round.
Kutokwenda kushtaki kwenye vyombo vya sheria kwa kosa alofanya kakangu ndo kitu unajivunia, si ndio? Ndo kitu unahisi tunapaswa kukushukuru, si ndio? Haujui kama hakuna binadamu mkamilifu? Kakangu alikosea, ila wewe hujioni kama ulikosea? Wewe hujatenda dhambi kumbebesha mimba ambayo sio yake. Unampa mtu ujauzito ambao sio wake, huoni hata aibu? Wewe binti una huruma wewe.
Naomba unisikilize. Nenda kamuulize kaka yako vizuri. Nilishamkwepa mara nyingi. Nilishamkataa mara nyingi sana. Lakini akatumia nguvu ya pesa aliyokuwa nayo. Akaja akatafuta familia yangu. Akamshawishi kaka yangu na shangazi yangu kwa pesa zake alizokuwa nazo. Mpaka akanipata. Sasa kama aliweza kukwambia hayo yote, rudi nenda kamuulize vizuri. Akwambie na haya kwamba yeye ndo sababu na chanzo cha mambo yote haya. Kwa hiyo hizo lawama zako unazonipa mimi sizitaki, kwa sababu sikupanga wala sikupenda kumpa kakako ujauzito ambao sio wake, ila ni yeye mwenyewe alisababisha. Umenielewa vizuri?
Can't you see that? He loves you. Anakupenda ndio maana kafanya yote hayo. Huoni? Wewe mwanamke gani usijua upendo?
Sikia nikwambie, au labda nikupe tu ujumbe. Nenda na ukamwambie kaka yako kwamba hata mimi mwenyewe mwanzoni sikuwa nikimpenda hata kidogo, lakini maisha yameenda, tumeishi, na kwa sasa hivi ninampenda sana. Tena ninampenda, nampenda na nampenda. Ni hayo tu. Kwa hiyo.
Wow. This is stupid love. Amazing.
Unajua sio jukumu lako, ni jukumu langu eh.
Kaka, yaani wiki nzima tujafagia afu niondoke kweli nipache hivi? Na unamjua yule mtoto wa mzee Kesi, akija hapo nafikiri itakuwaje?
Nakuelewa. Nipo fagio nitakufagia pote hapa patakuwa sawa.
Ngoja mimi nimalizie hapa, nikimaliza niwahi kule kazini, maana nina nguo za watu sijamaliza, yani na viraka. Ngoja tu nimalizie.
Oh. Yes. Ile jukumu langu. Cha msingi wewe kazini. Unajua tena unasema asiyefanya kazi na siri. Nafurahi sasa hivi kukuona umekamilika, yaani umekuwa fundi ambaye anaweza nikajivunia. Hata siku ningeamua kuvaa suti na mimi unaweza ukanishonea.
Lakini kaka, mimi nakuona kama upo sawa, na nilikwambia kabisa usiwe hivyo, na sasa hivi una mtoto unajua. Kwa nini sasa unakuwa hivyo?
Nitakuwa sawa na nitazingatia ambacho umeniambia. Ila una taarifa gani kutoka kwa kina Laila?
Mimi nilivyosikia kwamba tayari asharuhusiwa na yupo nyumbani.
Basi sawa, unaweza kaenda.
Baadaye.
Odi. Odi. Unanichukia?
Hapana.
Kaka yako yuko wapi?
Nipo hapa.
Tunaweza kuzungumza?
Kwa nini ulininyima haki ya kuweza kumlea mwanangu?
Nilimsikiliza sana shangazi kuliko kuusikiliza moyo wangu, na ndo chanzo cha mambo yote haya kutokea. Naomba unisamehe sana.
Ile huruma yako na upendo wangu kwako iko wapi? Yale mapenzi uliokuwa ukiniambia unanipenda yako wapi? Wakati upo katika mahusiano na mimi, kumbe pia ulikuwa na mahusiano na Mwalimu Chande.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Hayo yote pia yalitokana na upendo wangu kwako na Nyasi. Nilitoa utu wangu kwa ajili yako na Nyasi.
Kwa ajili yangu mimi na mdogo wangu, yapi ambayo uliyafanya kwa ajili yangu?
Maji tu yamenipalia anti.
Nitakupiga wewe. Nataka kujua ukweli. Usinifanye mimi mtoto mwenzio. Niambie.
Mimi nina ujauzito.
Haya, huo ujauzito wa nani? Na kuuliza huo ujauzito wa nani?
Wa yule mchunga ng'ombe.
Wewe mtoto wewe. Mpaka unasababisha nataka kumwaga mchele. Mchunga ng'ombe? Yule mwenye midevu kama msasa wa chooni. Eh? Hivi mwanangu, unajijua kwamba wewe ni mzuri? Eh? Huwa unachukua kioo kabisa unajiangalia, unajiona jinsi ulivyokuwa mzuri. Hivi ni wewe ni hadhi ya kutembea na yule mwenye nywele kama maiti hai? Kutwa ananuka mavi ya ng'ombe.
Anti, usiseme hivyo, sio vizuri.
Wewe una hadhi ya kwenda kutembea na sijui Msukuma, sijui Mnyamwezi, sijui Mgogo. Hivi kwanza kabila gani hiyo?
Msukuma.
Nikuulize tena. Kabla ya huyo Msukuma wako sijui anayecheza na mavi ya ng'ombe kila leo. Hamna mwanaume mwingine uliwahi kutembea naye?
Sikiliza, usifanye hivyo. Eh? Hakuna haja ya kuwa kwa Eh? Leila, Leila. Haya yote yaliyojitokeza haikuwa dhamira yangu, ni sehemu tu ya ubinadamu na shetani tu alikuwa ameingia kati, lakini haikuwa dhamira yangu kufanya hichi nilichokifanya.
Ubinadamu gani unaozungumzia wewe? Huu nyama ulionifanyia hapa.
Leila, ni mara ngapi mimi nimekuwa nikionyesha kila kitu kwa ajili ya kumaanisha kwamba nina upendo wa dhati na wewe eh? Nimefanya jitihada nyingi sana kukuonyesha kwamba nakupenda. Mimi nakupenda kweli Leila.
Upendo gani wewe ambao unanipenda? Huu nyama ulionionyesha leo ndio upendo unaonipenda wewe? Kwa kunisaidia hivi visenti vyako ndio kuna kufanya unifanyia mimi ukatili kama huu.
Hizi pesa sio kwa sababu ya ndo kufanya hicho kitu ambacho nimekifanya. Hata hizo pesa nimetoa tu kwa upendo, lakini hichi kilichokijitokeza hakikuwa sehemu ya dhamira yangu. Ni ubinadamu tu. Hebu nielewe basi Leila.
Kwa hiyo watu wenye upendo ndio wanakuwaga kama hivi. Kumbe nilikuwa sijui.
Leila, Leila, usifanye hivyo.
Kama kusali mimi ninasali sana, ninapambana tutoe nyumba magali tongele moyo au sababu pia sikusoma sana toya nizunguke yeye.
Ewa. Sasa hapo ndipo, kwa sababu pale umate umate upo.
Shangazi.
Nisikilize tena, unisikilize vizuri. Kuanzia sasa hivi, huyo mwenye ndevu kama msasa wa chooni unampalanganisha, mwambie sikutaki na wala mimba sio yako, mimi nimepata mchumba ninaolewa.
Anti, mimi nawezaje kufanya hivyo? Ujauzito ni wa kwake unajua.
Ana darubini kapima huko tumboni kwamba yeye ana kioo, akiangalia hichi kioo anajua hii mimba yeye imefanana na mimi na midevu ile. Mwanamke bibi, mwanamke akiamua lake hashindwi. Mwanamke akiamua kulifanya lake hashindwi. Dakika yoyote ukiamua kumkorofisha mwanaume unatunga tu lako, atakushinda yule na mtu mwenyewe Msukuma. Kuhusu mwalimu niachie mimi, nitajua jinsi ya kufanya na ninahakikisha atakuoa. Nimemaliza. Haki ya Mungu, nicheke mimi. Ucheke, ulie, ufurahi, unune. Kitu kwa mwalimu. Kwanza mwalimu hela ipo. Umate umate upo. Na uhakika kila mwezi nitaletewa mimi mchele. Wali mchele utakuwa hata hauishi ndani kwangu.
Ni muda sasa umepita, acha maisha mengine yaendelee. Nilijikwaa nikakukwaza, niwie radhi. Pia niupe pole moyo wako, kwa maana nampenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu, na hakuna sehemu yoyote niliyohifadhi chuki kwa ajili yenu. Hata kwa hili lililotokea pia nimeshukuru. Ilibidi nipate maumivu kwa sababu nyuma ya kila sinema ya maumivu kuna mwigizaji aliyetakiwa kuvaa husika. Na siku zote unapopitia kwenye maumivu ndipo unajijua kwamba wewe ni imara kiasi gani au ni dhaifu kwa kiwango kipi. Kuna watu wanashindwa kusamehe kana kwamba wao hawajawahi kufanya makosa, Lakini watu wengi hawajui kwamba kutokusamehe ni sawa na kujivika mnyororo ambao unakurudisha nyuma pale ambapo unahitaji kwenda mbele. Kuna watu wanamiliki majumba ya kifahari, magari yenye thamani na kila kitu ambacho ni kizuri na chenye thamani, lakini wanakosa furaha. Hawana furaha ni kwa sababu wanaishi na vinyongo na wanashindwa kusamehe. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya kusamehe na kiwango chako cha furaha. Nimekusamehe, ile ni damu yako. Karibu nyumbani wakati wowote ule kwa ajili ya kumtazama mtoto wako, kumhudumia na kuwajibika kama baba. Mke wangu, nakupenda sana. Yote yaliyotokea ni sehemu tu ya maisha. Uwe na siku njema.
Kaka, unamwachaje anaondoka vile? Mbona umemwacha?
Nyasi, njoo.
Kaka, usiwe mnyonge kiasi hichi.
Basi basi, nakuelewa, hebu njoo. Njoo. Pita uka. Hebu nisikilize. Tena unisikize kwa makini sana. Si kila vita inayokuja mbele yako katika maisha yako ni lazima upigane nayo. Unaweza ukashinda vita hiyo, lakini bado ukapata hasara, ukapoteza rasilimali watu, ukasababishia watu kupata vilema vya maisha. Na hata kama ukipata faida ya ushindi, lakini tambua unaweza ukaathiri pia huyo mtu ambaye unapambana naye, kwa kumsababishia matatizo makubwa hata kwa wale ambao hawana hatia. Tafadhali nakuomba mdogo wangu, acha hilo lipite, liache lipite.
Yaani lakini kaka, yani umekuwa mnyonge sana kakaangu. Yaani umekuwa mnyonge sana. Unaacha kabisa anaondoka naye na anamshika vile mbele yangu mimi namuona. Unaniambia niache kweli? Kwani mimi nashindwa kumlea yule mtoto? Mbona umenilea mimi nikiwa mdogo? Yaani unaruhusu kabisa damu yako inapotea hivi hivi. Kweli?
Ni kweli unazungumza, lakini serikali haiwezi kuniruhusu kumchukua mtoto ambaye ana miezi 7. Acha nisimame kama baba, acha nisimame kama mwanaume shupavu kwa ajili ya kumlea mwanangu. Ikifika miaka 7 tutamchukua mtoto, aidha nikiwa hai au nimekufa, hata pia unaweza kumchukua. Tuombe uzima tu. Kuna muda amani ni bora kuliko vita. Nyumba tuyaacha.
In a crowded cafe, you found me there, a nervous smile.
Mapenzi yanaumiza sana Abe.
Mimi nikupe pole sana. Sasa umeamua kufanya nini?
Mpaka sasa sijafanya maamuzi yoyote. Ndio maana nimekuja kwako hapa nipate ushauri ni nini nifanye juu ya hili ambalo limetokea.
Yaani kwa sasa hivi kitu ambacho naweza kukushauri ni kutafuta pesa tu, kwa sababu yule mtoto ni mdogo. Hata ukipewa sasa hivi ukae naye hawezi kupata malezi ambayo yapo sahihi. Hata sheria ya nchi tupu hairuhusu hicho kitu.
Ni kweli leo nimeiona nguvu ya pesa, nimeona thamani ya pesa, nimeona mtu mwenye pesa ni mtu mwenye nguvu, mwenye sauti, pia mwenye thamani na kusikilizwa. Hilo nimejifunza kaka.
Yaani kwa mara ya kwanza kauli yako imenifanya mimi nifurahi. Umegundua thamani ya pesa ni nini katika maisha. Hapo sasa kitu ambacho natakiwa kukifanya ni kuendelea kutafuta pesa, ili mradi hata ukipewa yule mwanao, kwa sababu mpaka sasa hivi yule kashakuwa ni mwanao, haipingiki hicho kitu. Sasa nikusisitize tu, usipofocus kutafuta pesa, huyu mwanao wa kiume utamtengeneza kuwa kibaka wa kesho.
Nimekuelewa kaka, tapambana, nitatafuta pesa kivyovyote vile ili niwajibike kama baba kwa mwanangu.
Vizuri sana.
Za saizi
Salama za siku.
namshukuru Mungu, sijui.
Tunaendelea vizuri.
Baba. Mwanangu, kwani jina lake mlimwita nani?
Faisal.
Kuanzia leo nilikuwa naomba mumuite Suleiman.
Sawa.
Mwanangu, mbona anakonda sana?
Ameumwa sana ndio maana amepungua.
Jitahidi sana kumwangalia, maana ndo mboni yangu na alama ambayo imebaki kati yetu.
Nimekuelewa.
Yawaita zawadi nilikuwa nimewaleteeni.
Asante. Pia mnaruhusiwa kuja kutuona muda wowote.
Bila shaka nitafika kwa sababu na sababu ya kuja ni kuwaona, ila tu tafadhali na kuomba, naomba unilee mwanangu vyema, kwa sababu nampenda sana. Ningekuwa na uwezo ningekuja kumchukua nikaishi naye, ila serikali hainiruhusu kutokana na umri wake. Kwa hiyo tafadhali nakuomba unilee mwanangu vyema.
Hiyo haina shida, kwa sababu nami pia ni mama yake.
Asante mwanangu. Nenda kwa mama.
Karibu.
Asante, bila shaka nitakaribia.
Mwage baba.
Asante.
Vumilia, muda sio mrefu nitakuja kukuchukua umri ukifika, maana kwa sasa nabadili hadithi ya umaskini wangu kuwa utajiri. Usije ukaishi maisha niliyoishi mimi baba yako. Nakupenda sana mwanangu, nakupenda sana.
A whispered prayer, one little moment, one little spark lit up the shadows deep in my heart. Just one night, but it felt like forever.